Salamu alaikum. Asanteni, asanteni sana. Tumerudi kwa mara ya pili. Tumerudi kama tulivyowaahidi, tulisema kwa mambo kwa mazuri inshallah tutakuja kuwatembelea tena, na leo tumekuja kuwatembelea. Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Kimilo katika kaunti ya Tana River, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima, na mradi wa kisima huu umesimamiwa na mama yetu ambaye ni jana tu alituita katika eneo la Coast General na akatukabidhi pesa ya kuweza kuchimba kisima katika eneo kama hili, lakini pia akatukabidhi tena shilingi 30,000 kwa minajili ya kuja kuitengeneza madrasa ambayo tuliiona katika video iliyotangulia. Ni madrasa ambayo ilikuwa imechakaa sana kiasi ya kwamba watoto wanasoma chini. Video kama hii tulipoirusha juzi iliathiri watu wengi, mmojawapo ni huyu mama aliathirika kiasi ya kwamba akawa anabubujikwa na machozi na akawa yualia, na mwisho wake akatupatia pesa hiyo ya uchimbaji wa kisima pamoja na 30,000 ije ikarabati madrasa kama hii. Ari.
Kuna miwili.
Sasa endelea. Kwa hivyo inshallah amana kama hii itaweza kusimamia upande wa mradi wa kisima na shilingi 30,000 inshallah. Ustadh Hussein ambaye yeye ndiye mwakilishi wetu ataelezea itatumika kinamna gani ili iweze kuwatengenezea watoto wetu hawa, badala ya kuwa wanasoma juu ya mchanga wasisome tena juu ya mchanga, wasome juu ya floor.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ametujalia kutoka Mombasa mpaka tukaweza kufika sehemu kama hii ya Kimilo. Yote haya ni jitihada katika dini, kwa sababu katika dini lazima uwe na jitihada kama hii. Alhamdulillah tushapokea kwa ndugu zetu Abu Shuraim mradi wa kisima, na tumepokea tena 30,000 kuweza kuweka floor na kufanya
Kuweka mabuswati.
magusati. Kwa hivyo inshallah taala video ya kufungua inshallah kisima tutawaonyesha ile kazi ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuifanya. Tunasema shukran wa jazakumullahu khair. Na nampongeza sana Abu Shuraim kwa sababu yeye ni simba ya kuweza kuingia kwenye pori, hajali wala hatetemeki. Inshallah tumuombee Mungu amweke salama na uzima, aweze kuzunguka hivyo hivyo akisaidia Waislamu wenzake.
Na AQ with you
AQ with Youth, vijana wetu ni tegemeo letu.
tena
AQ with Youth, vijana wetu ni tegemeo wetu. Abu Shuraim, AQ, vijana wetu tegemeo letu. Na Abu Shuraim ni simba wa kuingia kwenye pori, hajali ukata pori akiingia, almuhimu aweze kuwafikia wale ambayo kwamba wanahitajika msaada wowote wa kidini. Na alhamdulillah tunkuja na mgeni wetu, dereva wetu wa leo tuliokuja naye. Alhamdulillah, huuliza ni wapi, namwambia ni haha, akisema namwambia ni haha, mpaka alhamdulillah tumeweza kufika. Naye pia afanye subra, tumuombee Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu aturegeshe salama makwetu.
mwakilishi wetu wa maeneo kama haya kuona namna ya jamii inavyofaidika, inavyoneemeka. Sasa inamsukuma mpaka kuyasema hayo anayasema, lakini bado mimi sija kwa simba, sijafikia daraja kama hiyo.
Alhamdulillah, leo tumekuja kwa mara ya pili. Kwa mara kwanza tulikuja tukawaletea juzuu watoto wetu, ndugu zetu. Alhamdulillah, leo tumeona zimewafaa, na mara ya pili hii tumeweza baada ya kurusha ile video ya kuleta miswahafu kuonekana watoto wanavyosoma, imeweza kusikitisha wengi. Huyu mama wetu akaingiwa na imani, akatoa pesa za kisima na Na ya kuweka na 30,000 ya kuweka floor na kuitengeneza madrasa yao. Kwa hivyo hii ni shukrani kubwa kwenu nyinyi watazamaji, kwenu nyinyi wafadhili, na kwetu kwa wao ndugu zetu ambao wako hapa kwa kukaa kwenye mitihani wakajitahidi wakasomesha watoto mashallah, wakaweza kuisoma dini mashallah, wakazisoma hadithi, wakazisoma dua, alhamdulillah. Hili ni jambo kubwa sana kwa hawa ndugu zetu. Na leo nimeweza kuzungumza na ustadh, nimeweza kuuliza kwamba kuna njia yote tuweza wasaidia. Akaniambia yeye hapa anaweza fungua canteen ambayo ataweza lisha watu. Kwa hivyo yeye hana watu wa kumlipa fees, anasema anawachajisha watoto shilingi 300 ambao ni uzito kwao. Kwa hivyo ni hali nzito pia kwake kuwata watoto wasisome, na yeye pia kimaisha ni mtu ana familia yake, anang'ang'ana hivyo hivyo. Kwa hivyo inshallah hiyo tutaweza msupport kwa jambo lolote, tumsaidie at least afungue hiyo canteen, iwe atapata hata kama watoto hatolipa fees, lakini awe na njia nyingine ya kupata pesa ya kusaidia familia yake. Kwa hivyo inshallah tushikane kwa hili, inshallah tulitimize pia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.